Mkuya Hardware Center ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi aina zote kama vile misumari ya bati na kenchi aina zote, makomeo, kapeti, tasa vya milango na mageti, chepe, randa za umeme, nyavu za madirisha, gundi za mbao. Mkuya Hardware Center inapatikana Miono mkabara na kibao cha shule ya msingi Miono. E bwana, hii ni neema kwa vijiji jirani. Hapa nazungumzia Mandera, Msata, Ugoba, Mbwewe, Sunga na Mkange kwa ujumla. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0688232185 au 0684371516. Hakika Mkuya Hardware Center
ni zaidi ya ujenzi.
Hii sanaa ipo kwenye damu na ninavyoipenda. Kipaji ninacho, wacha niwaambie, hata mseme nini, mimi najiamini tu.
Si kazi ya kijinga, ni kazi kama kazi nyingine. Vipaji tunavyo, tuungane tufike juu. Kwa soka tunaweza. Vipaji twaibua.
Wanyi ubisi umepita nyuma kule.
Ndio.
Chawi nini?
Mwanga huyo.
Mapacha Mapacha tondoke.
bwana. Hawa mapacha bwana. Mchawi bwana.
Mapacha bibi mchawi huyo. Watembea kiomba.
Jamani, atakuwa kweli.
Fungu ni fungu ila malohani elo. Haya he. Ukaza mtondo sikuona elo malohani elo. Haya elo he.
Ndio.
Mwana jini ni fungu ila elo dia uganga elo. Haya he. Mwalimu mzuka ni fungu ila elo malohani elo. Haya he.
Elo nifunguila elo uganga elo haya elo fungugwila. Isumkati ndimo babu elo fungugwila.
Hodi mzee.
Hodi karibu. Hodi karibu mzee.
Haya, asalamu alaykum.
Alaikum salamu. Hali yako baba?
Salamu shau.
Marhaba. Karibu mwanangu.
Haya, asante.
Karibu baba.
Haya, asante.
Karibu mzee.
Haya.
Karibu keti hapo. Ehe. Karibu baba. Karibu, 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 karibu. Naam.
Haya mzee, za siku nyingi.
Naam. Za siku nyingi nzuri.
Ndio, ndio.
Sijui unakotoka huko.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yani babu, yani nafikiri kuna siku fulani nilikupigia simu nikakwambia kwamba kuna kikundi fulani cha watoto wa sanaa wanataka kuja wameanzisha kikundi chao, lakini wanataka kufanyiwa angalau mambo ya Kiswahili, angalau kikundi chao kiimarike vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri ni hivyo.
Naam.
Sasa nimekuja kukupa taarifa, wale vijana wanakuja
Naam. Karibuni.
ili wafanyiwe
Takrima, mwongozo, kinga, wanapofanya kazi zao mambo yawe vizuri.
angalau hivyo.
Karibuni sana.
Sasa fundi, nafikiri wameshafika.
Naam. Wameshafika.
Vijana ndio hao, ni watoto wadogo, wanaomba support.
Vijana ndio hawa. Kweli. Wanaomba sapota, wanaomba na nidhamu. Wanapokuwa kazini mambo yawe vizuri.
Kwa hiyo mambo yao yawe mepesi kwa vile kazi wanayoitaka kuifanya.
Wanayofanya. Nimekueleweni shida zenu. Tutatengeneza kikundi kitakuwa salama kwa kuwa mmeshafika kwenye msitu wa Kurufi.
Hapo kwenyewe babu gudi.
Tushakuelewa. Sasa vijana, nafikiri mmefika kwa mtaa.
Ndio. Ndio.
Pale tulipokuwa tunalenga, nafikiri ndio hapa tumefika.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe watulivu, tuwe makini, Tumsikilize fundi atakavyotoa maamuzi yake na jinsi tiba yake atakayoitoa. Naomba tuwe makini. Sawa. Tuwe watulivu. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Tuko pamoja?
Vijana, tunaanza tiba muda si mrefu, lakini tiba zetu zina masharti.
Naam.
Huu msitu una masharti. Tunaweza tukafanya alafu tukapoteana.
Hapo.
Hiyo kama tumeshakubaliana hivyo, kusiwe na wasiwasi wala roho zenu zisiwe na papara. Mambo yatakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kikundi kitakwenda vizuri na mambo yetu yatakuwa ni salama. Haya, mkuu wenu wa kikundi, kiongozi ni nani? Tuanze tiba.
Huyo mzee
Huyo hapo, huyo hapo babu.
Huyu hapa. Haya, masharti, tukitoka hapa hakuna kuongea na hakuna kutazama pembeni wala nyuma, ni moja kwa moja mpaka mtoke nje ya msitu.
Ndio.
Ndio masharti ya hapa.
Hamna kuongea chochote.
Hamna kuongea chochote, asiongee chochote,
Yaani mtu asiongee chochote. Hata labda kaona mshtuko fulani hivi labda.
asizungumze chochote mpaka mmetoka nje ya huu msitu. Ndio masharti hapa.
Mmesikia masharti haya?
Ndio.
Eh?
Tumesikia. Ndio tumesikia.
Yaani tusiongee chochote.
Sawa.
Na huu msitu unajua ni mnene. Hebu tujaribuni, ukiongea chochote bana, isije kawa
Likakukuta
make tunaweza tukapotelea humu.
Mfano nikipiga stori na mpenzi wangu.
chume majani aletee hapa, halafu mimi nitayatengeneza baadaye, nitakupeni. Ndio
Ngoja ile majani wana mengi au kiasi.
kiasi kia tu ashike mkononi tu kiasi kama hivi.
Mmesikia hivyo?
Kila mtu mmoja au?
Kila
Kila mtu, yani kila mtu vijani kidogo tu.
Aina gani ya jani?
Yoyote. Mzee, hii hapa. Ngoja kwanza, hii hapa.
Asante. Sasa hapa tunafanya hivi. Tuhaika na kusigira chitu la chitu la mkula kugwasa kagwasa gasa kama zikongo mpembe na mjazi na zikaga na chenga na machenga chiro za umo na kusigira. Mfyambo ziko fyamba na kufyamba kosa ikafyambule majini kafyambule momo ile waona wakapate vye wakapate ndima kadama nyere shughuli zao kikundi chao chiendelee mbele msisi msikilo chichilo haika na kusigira kindende kumbao sema goto kulima na kugotola sayo kali masukia gotola msisi msikilo kilo sichilo haika na kusigira peo
Babu tayari.
tayari hapo tayari hapo tayari hapo complete kila kitu tayari.
Tayari hapa. Wewe hapa complete. Wewe tunaruhusika.
Hapa mnaruhusiwa kuondoka. Hakikisheni mkitoka hapa msiongee mpaka huko mbele ya safari. Ni mwiko kuongea kwenye msitu huu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi tulivyofanya hapa, mtu akiongea amekosea.
Kwa maana hapa nikishaondoka hapa ndio nimetoka hapa, basi tayari kauli nazo zifunge
Zifunge. Ukishainuka hapa basi mnaanza kuondoka, lakini hakuna kuongea mpaka mtoke kwenye msitu huu.
mpaka tutoke. Haya, asante. Jamani, tumesikia?
Ndio.
Tumesikia? Maana mimi kabla sijatoka tuambiane kabisa.
Ndio. Sawa.
Maana nikitoka nikishavaa hivyo viatu hapo tayari kila mtu ashone.
Sasa haipigwi.
Haipigwi.
Mnajua kweli dada Pendo anotuua.
Pili, acha masiala yako bwana.
Wewe mbona unatutisha?
Hapana, siwatishi. Nimemuona kamuua alama kubwa.
Oya, kuna kitu gani jamani? Eh?
Sielewi babu.
Mbona tunakimbia tu? Unajua tushapotezana unajua.
Oya, sikiliza. Yaani pale mimi nafumbua jicho. La pili huyu afu katokea ni alipotokea mimi sielewi.
Tokaje huyo?
Na niuliza tena katokea tokeaje vipi tena?
Ngoja, ngoja. Kwanza wenzetu wengi wako wapi?
Wenzetu sijui.
Aisee, nakumbuka bora ningemuelewa yule.
Nyumbani.
Sasa
Sasa tutaendaje lakini dada na wewe?
yaani hapo mimi najilaumu, bora ningemsikiliza yule bibi kule.
Yaani mimi ningemsikiliza yule bibi tu.
Lakini unajua nini? Nisikilizeni. Yaani mimi ningejua nisingefanya nilichokifanya.
Lakini dada na wewe.
Yaani hapo mimi najilaumu, bora ningemsikiliza yule bibi kule.
Yaani mimi ningemsikiliza yule.
Yaani mimi najua ndo wale waganga wa daa.
Kwamba wanadanganya.
Wala ongo.
Lakini mmeambiwa na yule bibi
Huku baba.
Yaani watu waliambiwa, lakini tu anapenda
mwenzangu jamani.
Unajua nini?
kuongea tu.
Ubishi jamani, yaani mmezidi.
Tulianza kuondoka vizuri tu, huyu brother ndo kazingua.
Mwega.
Bora pia miongoni mwa mwenzetu.
Wanaisha. Huu msitu mbaya kaka.
Hey, mama, mama, oh, oh, oh. Wakorofi umeleta kizaza, sijui tungefanyeje asitufike haya. Sana kipaji changu leo nakipambania, najua wengi mtasema, ila nimeamua. Magumu nayopitia, changamoto za kazi, wakorofi umeleta kizaza, sijui tungefanyeje.